Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, mwendelezo wa vipindi vyetu vya tanbihi fupi fupi. Leo inshallah tupokee tanbihi ya utafutaji wa ilmu. Ndugu yangu katika imani, ulimwengu uliosheheni ikhtilafu, badala ya kushughulika na ilmu kama vile ambavyo tunafunzwa mwanzo wake mpaka mtu kufikia hatua bora kabisa ya kupata ilmu, kwa sababu ya mitazamo na ikhtilafu mbalimbali, sasa hatusomi ilmu ambayo ni ilmu hali ambayo itatupa mwongozo wa ibadati mbalimbali, bali mtu anachukua misimamo au maarifa yanayomtetea hoja yake kwa mitazamo mbalimbali. Sasa anatafuta ilmu ili apate kubishana na watu, kujionesha mbele ya watu. Hii ni hasara ndugu yangu katika imani. Tanbihi hii tuipokee. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya akasema hivi: man taallama alilm liyubahia bihi alulama au liyumaria bihi sufaa laqiya Allaha yawma alqiyamati wa huwa khaibun min alhasanat. Hebu fikiria maneno haya. Halafu bure bure tu mtu usome wewe upinde goti, unasoma katika internet, ujulikane nani akujue kitu gani watafuta. Mwenye kutafuta ilmu ili ajioneshe kwa maulama au alumbane abishane na wajinga, atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hana wema wowote. Hebu fikiria kitu kama hichi. Juhudi gani umeifanya we wapoteza ikhlas, wabishana na maulama warithi wa mitume alayhim salam, au unawakuta watu vijiweni kwa sababu umesoma kidogo na umefanya kusudi kusoma ili uonekane kwamba wajua. Unabishana na watu ambao hawajui kitu, halafu na wao unawaburuza, inakuwa ni ushabiki. Hitilafu imeingia kwa sababu sisi hatusomi dini yetu kama ilivyotakiwa, tunasoma misimamo ili kubishana na wengine. Tuchukue hadhari kabisa. Hii ni hadhari kwa nafsi yangu na kila anayesikia basi awe mjumbe kwa mwingine, amwekee fikira mbele kwamba tusisome kwa mtazamo wa kuhalalisha kile tunachokifuata kwa mfumo wa kujionesha au wa kulumbana na wengine. Mwenyezi Mungu dini ni yake, yatoka kwake na atailinda, wala sio wewe unaosoma misimamo mbalimbali utailinda kwa namna hiyo, wala hiyo sio dawa. Huwezi usilinganie ikhtilafu, lingania tauhid ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa maarifa na kwa uwezo wake utawafahamisha Allah Subhanahu, utawafahamisha viumbe wake kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, lipokee hili na lifanyie kazi na tulipeleke kwa wengine biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.